Tanzania Fellowship of Churches, kwa injili ya kweli isiyogushiwa.
Somo la kiburi, wewe kama wewe lilikusaidia sijui? Muulize jirani yako, ulielewa vizuri somo la kiburi kuanzia uasi mpaka kiburi? Tunakuja sasa tunamalizia na unyenyekevu. Tumeelewa? Amen. Na katika tulichojifunza Jumapili iliyopita, wanafunzi wa Yesu, tuliona kwamba katika kiburi, maana ya kiburi ni nini? Kujipa sifa mwenyewe. Mtu anapenda kujipa sifa mwenyewe. Na napita tu pale ili nije huku. Na naomba mwani yangu hapo kwenye kochi. Tulijifunza, na nasema hivi kwa wale ambao hawakuwepo, kwa kifupi sana, sirudi somo zima, hapana. Leo ni unyenyekevu. Kwa hiyo tuliona maana kiburi ni kujipa sifa mwenyewe, kujiinua mwenyewe, kujipatia utukufu, kujipatia utukufu wa ubatili, kujitukuza. Unajitukuza, hicho ni kiburi ambacho nimesema alikuwa nacho nani? Lucifer. Sema amen. Na hicho kilimfanya hata asione mbingu, ingawa alikuwa ni malaika mkubwa sana kule mbinguni. Alikuwa ni kiongozi wa malaika wa kusifu na kuabudu. Lakini kwa kiburi chake alishushwa huko chini, na ndipo anaendelea kuwatesa watu. Lakini tukaona pia chanzo cha kiburi na dalili za kiburi. Naomba nisiende huko kwa sababu muda sio rafiki. Turudi kwenye unyenyekevu. Kichwa cha leo ni unyenyekevu. Unyenyekevu maana yake ni nini? Maana unyenyekevu ni hali fulani ya kujishusha na kuwathamini watu wengine. Ni hali ya kujishusha, ni kinyume cha kiburi. Kiburi unataka uwe juu, wewe ni kila kitu hivyo. Lakini unyenyekevu ni hali ya kushuka na kuwajali wengine. Unyenyekevu sio unyonge, hapana. Maana sio kwa sababu nashuka na nyenyekewa basi ni unyonge, hapana. Unyenyekevu sio unyonge, bali ni kujikubali katika nguvu na udhaifu. Ni kujikubali katika nguvu na udhaifu. Humbleness is not weakness, but it's the strength. Ni nguvu. Mfano mzuri ambao tunauona, mtu akifanya kitu kizuri unamsifia, si ndio? Aisee, leo umemsifu Mungu vizuri. Leo umefanya vizuri, umecheza prophetic vizuri sana. Unachotakiwa mnyenyekevu anasema asante sana, ila nampa Mungu utukufu. Sawa? Kwa hiyo usikatae kwamba mimi sijafanya vizuri bwana, yeye si kuonekana kiburi. Unakubali katika nguvu na katika udhaifu pia. Amen. Sasa ili tuweze kuelewana, zungumzeni wawili wawili. Mpaka hapo nilipoongea. Unyenyekevu ni nini? Kama una jirani, tafuta jirani. Hatuhubiriani hapa. Hii style ya kufundisha kuhubiriana tumeiacha sasa hivi. Tuna share pamoja. Na naomba mimi niko kunaona kila mmoja wawili wawili. Huna mtu, tafuta mtu. Umejifunza nini mpaka kuhusu kiburi kilichopita? Lakini unyenyekevu ni kitu gani? Unachoelewa wewe. Ongea. Haleluya. Asante sana. Ongea. Kwa kifupi tu, mambo mengine tutaenda kuongea kwenye seli zetu. Unyenyekevu.
Mfano tunaoona inatosha. Mfano tunaoona kwa sababu ya muda. Mfano tunaoona mzuri sana ni kwa Yesu. Yesu alikuwa na utukufu wote, lakini alinyenyekea, akaenda pale msalabani, akapigwa mijeledi asiyekuwa na dhambi, si ndio? Wakamtemea mate, wakampa na sifongo, lakini alinyenyekea. Kwa nguvu aliyo nayo angeweza kusema watu wote ambao wamefanya hivyo wote kufa, singewezekana. Lakini alisema ili niweze kuona, muweze kuona Mungu anavyoinuliwa kupitia mimi Yesu Kristo. Alikubali yote, akapigwa, akafanyiwa kila kitu, lakini mwisho wake utukufu ulikuwa ni mkubwa sana. Ulikuwaje? Ongea na jirani yako. Utukufu wa mwisho wa Mungu ulikuwaje? Baada ya kupigwa mjeledi, kufa msalabani, siku ya tatu akafufuka, utukufu wake ulikuwaje? Nchi ikatetemeka. Alitaka kujitukuza. Asante kwa kuongea na jirani yako. Hakutaka kuchukua utukufu, lakini utukufu ulionekana dakika za mwisho. Wakati unapita kwenye majaribu mbalimbali, nyenyekea ili mwisho utukufu uonekane. Haleluya! Inawezekana ukapita kwenye changamoto ya ugonjwa, Mungu ameruhusu ili imani yako siku moja iwe imara. Utukufu wa mwisho baada ya mapito unakuwa ni mkubwa sana, na Mungu huwa anainuliwa sana. Mpaka anasema nataka Mungu wa Debora, namtaka Mungu wa Naomi, namtaka Mungu wa Ana aliyempa mapacha. Unaona utukufu wa Mungu unavyoinuliwa. Sasa Mungu alichokifanya, alinyenyekea. Yesu alinyenyekea. Unyenyekevu unatakiwa sana kwetu sisi kama wana wa Mungu. Ukinyenyekea chini ya mkono wa Mungu utainuliwa kwa wakati wake. Inawezekana unapita sasa hivi. Nyenyekea chini ya mkono wake, Mungu atakuvusha. Hebu tufungue Wafilipi 2:5-11. Wafilipi 2:5-11. Unajua wakati naandaa hii somo ni fupi sana. Kuna kitu huko mbele ambacho Mungu amenipa kizuri sana. Tutaendelea nacho katika eneo hili la kiburi na unyenyekevu. Wafilipi 2:5. Naomba mtu anisomee kwa sauti nzuri kabisa ya kiinjilisti. Tayari. Asante. Naomba tusome kwa pamoja. Iweni na nia hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa Kristo Yesu. Endelea mpaka 11. Akatwaa namna ya utumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo majina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini. Mstari wa mwisho, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Si ndio tunakiri sasa hivi sisi hapa? Kwa sababu yeye alikubali kushuka na kunyenyekea hata mauti. Sema haleluya. Sisi kama wanafunzi wa Yesu yatupasa na sisi tunyenyekee chini ya mkono wake. Utaandika Waefeso 5 mstari wa 21. Sisi kama wanafunzi wa Yesu yatupasa kunyenyekea chini ya mkono wake. Waefeso 5, kwa sababu ya muda kuna maandiko mengine nitapita. Amina. Ukiona jirani yako anasinzia mwambie, hey, unaibiwa. Unaibiwa na adui. Kabisa. Mimi jana nimelala saa 8 za usiku, lakini saa 10 nilikuwa macho. Na mimi na wewe hutalala. Kama mimi sitalala na wewe hutalala. Amen. Waefeso 5 mstari wa 21. Kumbuka kuwa kiburi ni chanzo cha dhambi.
Unapookoka lazima kiburi kikatwe, kwa sababu ulizaliwa katika wanadamu, lakini kinyume cha kiburi ni unyenyekevu. Bwana anakiondoa baada ya wewe kuokoka na kumpa Yesu maisha yako. Sema amen. Sasa tumeona kabisa kwamba shetani alikuwa kule mbinguni akashushwa, si ndio? Tumeshasema hiyo ndio ya kwanza. Lakini hapo aliposhushwa akaharibu baadhi ya misingi mizuri ya Mungu wetu aliyoiweka. Alifanyaje? Aliharibu misingi. Ndio pale anasema Zaburi 11 mstari wa 3, kama msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Sasa tumeshamaliza hiyo ya unyenyekevu, nataka tuingie sasa hii misingi iliyoharibika ni ipi? Hebu muulize jirani yako alafu akwambie misingi hiyo iliyoharibika. Tunasema kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Misingi hiyo ni ipi? Muulize mwenzako, anaweza akajua misingi hiyo ni ipi? Naomba mmoja anyoshe mkono aniambie misingi gani? Mmoja wapo. Simeongea wawili. Joyce, msingi gani ulioharibika unavyouona? Hakuna injili ya kweli, si ndio? Neno la Mungu linafanyaje? Sasa hebu tuiko misingi saba. Kwa sababu ya muda nitamani tu discuss, lakini tu discuss wenyewe. Hebu tuhitaji saba tu misingi iliyoharibika mpaka watu wanaingia kiburi, wanashindwa kuwa wanyenyekevu kwa sababu ya mambo fulani. Msingi wa kwanza ambao tunauona, naomba uandike hizi notes, zitakusaidia sana. Msingi ishi ni kwamba misingi gani iliyoharibika katika hiyo Zaburi 11 inavyosema mstari wa 3 kwamba kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Andika maandiko mengi sana, naomba tuende pamoja. Msingi wa kwanza ni waumbaji. Wewe ni shahidi. Fungua hapo Mwanzo 2:16 mpaka 24. Atuwekee kule, lakini nitaelezea. Msingi wa kwanza ulioharibika ni uumbaji. Wakati Mungu alipoumba dunia, si ndio? Alisema anatufanye mtu kwa mfano wake. Hiyo baba alihubiri sana kuhusu sisi sio wanadamu, si ndio? Sisi tuliumbwa, sisi Mungu aliumba mtu, hakuumba mwanadamu. Si tunaifahamu hiyo? Si ndio jamani? Okay. Sasa msingi wa uumbaji uliharibika. Uliharibikaje? Baada ya kuwekwa kwenye bustani, wale tunda lile wamwagilie bustani, wailinde bustani na kila kilichoendelea mahali pale. Msingi uliharibikaje? Baada ya nyoka kuja kumdanganya nani? Hawa. Akamwambia kwamba unajua nyinyi mmeumbwa, lakini Mungu hakutaka mfanane naye. Kwa hiyo ukila lile tunda basi akaasi, akala lile tunda. Si ndio hiyo story tunaijua? Baada hapo alipokula lile tunda ilitokea nini? Naongea na nini? Ilitokea nini? Walifukuzwa kwenye bustani. Kwa hiyo msingi ukaharibika. Ulikuwa msingi watu ambao wanampenda Mungu, wana hofu ya Mungu. Baada ya kuanguka katika ile anguko ambalo Mungu aliwaambia msifanye hivi, wakafanya kwa kupitia mwanamke, si ndio? Wakafukuzwa kwenye bustani ya nini? Ya Eden. Wakawekwa mbali. Bustani ikabaki ikiwa haina watu. Kule walipokuwa Adamu na Hawa wakaanza kuzaa, si ndio jamani? Walikuwa wanazaa watoto wenye dhambi, wenye asili ya dhambi. Na ndio maana mtoto anapozaliwa atakapokuwa mkubwa lazima yeye mwenyewe amkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo sisi wote tumezaliwa katika dhambi. Kweli kweli, kwenye asili ya dhambi. Ndiposa Yesu akaja kutoka mbinguni, akaja akatuokoa, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa, ndio maana anapofika miaka 3 4 anabeba sukari, mama ukija anafanya hivi. Ulimwambia kwamba ni dhambi, lakini ile asili ya dhambi inamfanya mtoto awe anaanza kujua mema na mabaya. Ndio maana baada ya kukua lazima ushuhudie habari za ufalme wa Mungu, mpokee Yesu wewe mwenyewe. Kwa hiyo huo msingi wa kwanza ulifanyaje? Uliharibika. Bwana Mungu, tusome fasta. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu, si ndio? Tusome kwa pamoja ili usilale.
Akisema, twende. Ehe, endelea. 17. Utakufa hakika. Aha. Nataka mtu asome kwa nguvu kwenye mic. Kwa nguvu kwenye punch. Tuendelee. Wote tunasoma kwa pamoja, lakini huyu anatuongoza. Sawa jamani? Twende. 19. Haifanyi kazi. Hebu.
Nitasoma.
Haya, kwa nguvu sema.
Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje.
Ndio. Ndio. Aha.
Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Bwana Mungu
Mpaka 24. Mpelekee mic.
Nitasoma. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamletea kwa Adamu.
Ndio.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Amen.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe.
Mwisho 24. Inatosha.
Amina.
Asante sana. Mpe Yesu makofi kwa ajili ya dada yetu. Umesoma vizuri sana. Kana mic hiyo utakupa nafasi tena. Kwa hiyo tunachokiona ni kwamba msingi huo uliharibiwa na wao kumkosea Mungu. Labda tusingekuwa tunakufa. Si ndio jamani? Tulikuwa tunazaliwa tu bila kufa bila, lakini kwa sababu walimkosea Mungu wakatupwa kwenye duniani huko, tunazaa kwa uchungu, tunapata shida cha kupata chakula na kila kitu. Kwa hiyo msingi ulioharibika ndio tunataka turejeshe msingi kwa Mungu wetu. Sema amen. Msingi wa pili ameusema dada yangu Joyce, msingi wa Injili. Hapa ndio mama yangu, Mungu atusaidie sana. Injili ni nini? Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu, si ndio? Na Injili ni habari njema za ufalme wa Mungu. Lakini tumeona katika nyakati za sasa hivi hali ilivyo za Injili. Ziko Injili za aina ngapi? Mbili. Injili ya kweli na injili nyingine. Kweli kweli. Hii imeleta shida sana katika nyakati hizi. Hii ndio misingi iliyoharibika. Watu badala ya kuhubiri injili ya kweli, wanahubiri injili ya mafanikio. Niko sahihi? Ingine wanahubiri injili gani? Mbona msemi? Injili gani ambayo sio sawa sawa? Tudiscuss kwa pamoja. Ingine, injili nyingine ni ipi? Kufanyaje? Injili ya kuuziwa mafuta na maji. Nyingine, tamka, usimwonee aibu shetani, tamka injili gani ambayo ni nyingine? Chumvi, keki ya upako, pipi za upako, udongo, mifagio inayofagia dhambi, mapepo yanafagiliwa. Unanunua ufagio shilingi 5,000, hiyo nilisikia Kenya. Unachukua ufagio 5,000, alafu unachukua unanunua tena unakemea mapepo. Unafukuza mapepo kwa kuwafagia, maana vumbi ndio mapepo siku hizi.
Hiyo ni injili nyingine, ndio misingi iliyoharibika hapo kwa sababu ya kiburi. Lakini leo tunyenyekee, turudi kwenye injili ya kweli. Haleluya. Sasa nitakupa maandiko jinsi ambavyo injili imeharibiwa. Injili ya ambayo sio ya kweli iliyoharibiwa na wakina nani? Nani wanaohubiri, wanaoharibu hii injili ambayo ni ya kweli, wanaohubiri injili ya uongo ni watu gani? Ni watu gani? Manabii na mitume wa uongo. Wapo hawapo? Sasa nikupa maandiko, manabii na mitume wa uongo, Wakorintho wa pili. Naomba fungua fasta, dadangu atasoma pale mlango wa 11 mstari mmoja tu wa 13. Tuone mitume na manabii wa uongo ni wapi? Wapo. Hao ndio wanakuja katika kuharibu misingi ambayo Mungu aliiweka.
Nitasoma.
Ndio.
Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila,
Ndio. Watendao kazi kwa hila.
wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Amina.
Amen. Asante sana. Lakini pia katika hiyo kuna wanaotaka kufanya huduma hizo au kufanya uinjilisti huo kwa kutaka matumbo yao wenyewe. Ndipo andiko Wafilipi 3:19. Wakitaka au wakisaka fedha kwa ajili ya matumbo yao wenyewe. Ndio maana wanabuni vitu mbalimbali, injili ya uongo zipo katika hiyo. Ndio injili ambayo iliharibika. Mwenye haki atafanya nini? Mtu watu yuko very genuine, anakwenda huku na huku, anasema nikaenda nikasaidiwe. Unaenda unachukuliwa pesa kwa sababu ya kutaka kupata uponyaji. Hii ni dhuluma sana ndugu zangu. Soma.
Amina, nitasoma. Mwisho wao ni uharibifu.
Mwisho wao watu hao wanaotaka kwa ajili ya matumbo yao.
Mwisho wao ni uharibifu. Mungu wao ni tumbo. Utukufu wao u katika fedha yao, waniao mambo ya duniani. Amina.
Amen. Siku hizi hali ni kwamba mtu yuko kanisani vizuri. Ndio maana tulifundisha roho ya uasi. Kama jinsi Yosefu na kitu alisema, ametoa pepo mmoja wawili, ameombea watu wawili watatu wamefunguliwa, tayari kiburi kimempanda. Hanyenyekei tena chini ya viongozi wake. Huyo tunaona hayupo hapa, ameacha kanisa lake. Kuna makanisa mengi sasa hivi kila design. Sio wote wanaofanya injili hiyo kwa ajili ya kuwasaidia watu wamjue Mungu. Wengine kwa sababu ya kutaka nini? Fedha. Ndio maana kila itwapo leo zinabuniwa mbinu mbalimbali za kupata fedha kwa kupitia hiyo injili ambayo ni nyingine. Tuko pamoja? Naenda haraka haraka. Lakini pia kuna watu ambao wanafanya ni maadui wa msalaba. Waadui wa msalaba, maadui wa msalaba. Wakorintho wa kwanza 1:18 kwenye injili hiyo nyingine. Hao ni maadui wa msalaba. Injili ambayo inahubiriwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Soma.
Amen. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Amen.
Amen. Kwao ni nini? Lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Mpe Yesu makofi kwa ajili ya hilo. Tuje kwenye injili sasa ya kweli. Injili ya kweli ni nini? Ni hiyo inayosema kwamba injili ya kweli ni habari njema za ufalme wa Mungu. Amina. Tufungue kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 7 na wa 8. Mathayo 10 mstari wa 7 na wa 8. Tuangalie injili ya kweli inahubiriwaje, ambao haina kiburi ndani yake, kuna unyenyekevu ndani yake.
Amina. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure.
Hey.
Amina.
Haleluya! Jamani, tunaona vituko vya wakati huu. Unanunua kila, mmepewa bure, malizia wewe mwenyewe. Toeni bure. Mimi nawauliza, mnapata wapi hiyo guts au mnapata wapi hiyo nguvu watumishi wa Mungu kutaka mtu anunue Chupa ya maji kwa shilingi 20,000. Ni andiko gani lipo ambalo linaonyesha kwamba Yesu Kristo au mitume walifanya kitu kama hicho? Jamani, ipo. Lakini cha kushangaza hata wewe unaenda kununua. Hicho ndio kinachoshangaza. Kuna watu hapa wamepitia kwenye mateso wanasema, ngoja nikajaribu mafuta, ngoja nikachukue hivi. Juzi sitaki nimtaje mtu, lakini amekusanya watu. Nikasema kweli njia hii ni pana iendao upotofuni. Nafikiri mmeojua na mmeona. Ni utitiri, sio watu, wale ni utitiri. Lakini nataka nikuulize, ni injili ya kweli ya kununua maji na mafuta? Lakini hebu ona jinsi ambavyo watu wamefungwa ufahamu. Wako pale wanasubiri maji na mafuta na kukanyaga. Na bado walisikia kule Moshi kuna watu walikufa. Kuna madhabahu zilitolewa kwa ajili ya kafara. Lakini bado watu wanakimbilia tena. Wamefungwa ufahamu wao. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ndio hivyo anateswa. Ananunua maji, ananunua kila kitu, kitu ambacho hakipaswi. Sasa naomba niulize, injili hii ya kweli inahubiriwa na watu gani? Naomba mnijibu. Watu gani wanatakiwa wahubiri injili ya kweli? Nyosha mkono kusema kwa nguvu tu. Watu gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Injili ya kweli inatakiwa ihubiriwe na wanafunzi wa Bwana Yesu.
Haleluya. Wanafunzi wa Bwana Yesu au mitume na manabii wa ukweli. Kama kuna wa uongo, kuna wa kweli ambao hawataki kuchakachua injili. Ambaye wangapi wanafunzi wa Yesu hapa? Sasa wewe unatakiwa uhubiri injili ya kweli. Jipigie makofi. Na kuwasaidia watu wengine wanaendea mbio katika mambo hayo. Yamkini wamefungwa ufahamu wao. Yamkini wewe ndio utakwenda kuwakomboa na kuwatoa kwenye injili ambayo sio sahihi. Mwambie ndugu yangu, unajua tu hela yako. Kuna mama mmoja nilikutana naye, anasema tumepoteza hela pasta. Mpaka mama kauza nyumba, kapeleka kwa nabii. Walipo hapo hapo wanapangisha, walikuwa na nyumba kubwa. Yaani kila kitu title na kila kitu kapeleka kwa nabii. Wao wamebaki wanapanga nyumba sasa hivi. Ni upofu gani huo ambao shetani anawafumba watu kiasi hicho? Wewe una nyumba kulala unampelekea nabii. Sasa ni sisi tuhubiri injili ya kweli. Mungu akusaidie. Mwambie jirani yako, ni wewe unapaswa kuhubiri injili. Wewe ndio mwanafunzi wa Yesu. Waambie watu ukweli wa nini wakati wa hizi nyakati za mwisho. Lazima tuhubiri injili ya kweli kwa watu. Wafunguliwe wapate uponyaji. Waachane na haya mambo ya kishetani ya kiburi na ya kiburi. Warudi kwenye unyenyekevu wa Bwana na tuwe wanafunzi wa Yesu, tuwaambie habari za Mungu wa kweli. Amina. Kwa hiyo wanaopaswa kuhubiri injili ni wanafunzi wa Yesu, mitume na manabii wa ukweli, watumishi wenye nia njema na Kristo. Full stop. Amina.
Amina.
Twende msingi mwingine. Msingi mwingine ni malezi ya watoto. Umeharibika. Hapa naomba muongee kabla sijaongea mimi. Malezi ya watoto yameharibika. Msingi. Na shetani alijua kila kitu kinaanzia kwenye nini? Kwenye familia. Kwa hiyo kwenye familia kuna majanga. Naomba muongee majanga gani? Ongeeni majanga. Unaona nini kwenye familia zetu sasa? Ongea, ongea. Uwe unapoongea unampa nani? Mungu utukufu. Lakini pia unamgandamiza shetani. Mambo gani yanayoendelea kwa watoto wetu katika nyakati hizi tulizonazo sasa hivi? Kipindi hichi tulicho nacho. Fungua Efeso 6:2 na Kutoka 20:12 tutasoma. Lakini tuangalie na sisi ni mashahidi. Karibu namaliza, bado nafikiri miwili tutamaliza. Amesemaje? Kuna nini? Hali ikoje jamani? Hali ni mbaya. Haya, mojawapo ni nini? Kuna msemi jamani, tunachelewa. Mbona ni Joyce tu? Teknolojia ya sasa.
Inalea watoto vibaya. Juzi nilikuwa naangalia clip moja, nilirusha, sijui sasa sijairusha. Mama mmoja anasema anachukua kitu gani kule? Mtoto amewekwa kwenye nini? Kichanja nini hii watoto wanaweka kwenye kitenga tuseme haya Kiswahili, kitenga cha mtoto. Mama anaangalia, anapiga video, mtoto mdogo, kaka yake huyo mtoto anamwambia mama, mtoto anaondoka na maji, walikuwa bichi. Mtoto anaondoka na maji, mama tu. Yaani anaona mtoto anamkera. Kumbe anachosema mtoto ni kitu kizuri. Yule mtoto aliyechukua na maji akaenda akafa. Anashtuka hivi anamkimbilia mtoto huyo akaingia korogoni. Wangapi waliona hiyo? Mmoja tu nitairusha. Inasikitisha. Hali sio nzuri ndugu zanguni. Mimi nakumbuka nilikwenda Marekani wakati fulani. Nikawa wakati huo, unajua Tanzania sasa hivi ndio mambo yamekuwa kama ilivyokuwa. Lakini huko nyuma haikuwa hivi jamani. Si ndio wapendwa? Haikuwa kama jinsi tulivyo sasa hivi. Hasa ilikuwa 2009 nafikiri. Tuko na binamu yangu tunaenda tunatembea, nakuta mwanamke na mwanamke. Mmoja mwanamke mwingine mwanaume. Lakini wote wamevaa, wanapaka lipstick nini, wote wanaume, lakini mmoja ni mume mwingine ni mke. Wanatembea. Sasa nikajiuliza, mbona hao kama wanaume hawana maziwa hivi? Wakati huo sijawahi kuona hivi, yani wanatembea hivi. Nikawa naangalia, nawafuatilia, naangalia. Wakanirudia. Sasa umetoka nchi gani wewe? Tuna uhuru wote. Binamu wangu akasema sorry sorry, akaomba msamaha pale hivyo. Sasa kumbe hautakiwi waangalie, wanyanyapae kwamba hey, watu gani nyinyi? Yaani wewe ukiona ni sawa kama wewe tu. Sasa mimi sijazoea mshamba, mimi nimetoka Tanzania. Wakasema unaweza ukafungwa binamu yangu. Unaweza wakakushtaki hawa. Baada ya hapo nikiwaona nakimbia. Nisije nikafungwa huko Marekani. Kweli kabisa. Ni vitu ambavyo sijawahi kuviona katika maisha yangu, lakini katika nyakati za sasa imeingia mpaka Tanzania, mpaka huku kwetu sasa hivi. Inasikitisha. Ndio maana tuwapata wapi wanawake waombolezao, watakaoomboleza kwa ajili ya watoto wetu. Inaweza sio mtoto wako mjukuu, inaweza sio mjukuu jirani yako. Katika hali tulionayo sasa hivi, hata kama umeweza kuzaa bado hujapona. Bado utafurahia kuta mjukuu wako anakuja sasa, mimi nataka kuvaa sketi, ni mwanaume. Bibi ninunulie sketi na lipstick, nataka nipake lipstick. Si unaweza kuzaa wewe, lakini kizazi chako mpaka cha nne kinalia. Mungu atusaidie. Alafu nyinyi wazazi nyinyi hamna muda na watoto. Hebu niwakemee leo katika madhabahu hii. Pata muda na watoto. Hizo kazi mnazo mbinguni. Huna muda na mtoto. Kuta akienda muda mwingi anakuwa na walimu kule. Anakaa na walimu, akirudi nyumbani wewe pia huna muda. Uko busy na simu, uko busy na mambo mengine. Hujui mtoto anafanya nini, humuulizi imekuwaje. Je, umepata changamoto gani? Marafiki zako wako wapi? Nani na nani marafiki zako? Hatufanyi hivyo. Misingi imeharibika. Mwenye haki atafanya nini? Wewe ni mwanafunzi wa Yesu, wewe ni mwenye haki. Kaa katika sehemu yako kama mzazi. Rudi kwenye msingi wa neno la Bwana. Wafundishe watoto wako kumjua Mungu. Fanya fellowship jioni na watoto wako. Omba na watoto wako. Sema amen. Au unamsubiri dada Roda ndio aje akufundishie mistari ya moyo hapo. Ungekuwa umemfundisha mtoto wako vizuri, watoto hao wangesema mistari ya moyo vizuri. Unamsubiri Roda. Mwalimu Roda ndio akufundishie. Wewe, Mungu atusaidie turejeshe misingi iliyoharibika kwenye familia na wazazi wetu na watoto wetu. Hali sio hali. Alafu kuna watu hawana hata muda kuja kuomboleza. Ukiwa tule Dodoma, sina hela, lakini hela kwenda kusuka 100,000 unazo. Kweli kweli. Lakini kwenda kuombea Mungu, naombea kizazi changu. Baba, kuanzia kizazi cha kwanza mpaka cha nne, huna muda huo. Huna hela. Lakini wewe tunakuona unavaa nguo nzuri sana hapa. Wewe tunakuona una biashara nzuri tu. Lakini kufunga biashara yako kwa muda mfupi, kwa siku tatu tu, tukamlingane Mungu pamoja Dodoma, huna nafasi. Lakini iko siku utamtafuta Mungu kwa namna kubwa sana. Pale ambapo litakapokuja janga kwenye maisha yako, ndipo utakapomtafuta Mungu. Usisubiri nafasi hiyo.
Wakati huu waombee watoto wako kabla hayajatokea. Watoto wao ni malaika wa Bwana, lakini wasipopata kuwekwa vizuri wanapotea, ndugu zangu. Hivyo utakubali wewe kuzaa kizazi ambacho mbele yake kule ni mashoga na wasagaji? Utafurahia hicho kitu? Lakini waweza kusababisha wewe watoto wakawa jinsi hiyo. Sema Mungu nisaidie, nitawalea watoto wangu katika njia ipasayo. Katika Yesu nisaidie. Soma. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndio mpya ya kwanza yenye ahadi. Soma ile nyingine Kutoka 20:12, ndio nilikuwa nataka sana hiyo. Kutoka 20 mstari wa 12.
Nitasoma Kutoka 20:12.
Ndiyo.
Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Ndiyo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kama utakuwa umelelewa vizuri na wazazi wako kwa kuwaheshimu na kuwatii, nakwambia huku ukubwani watoto wako pia watakwenda vizuri pia. Mimi nakumbuka Biblia inasema mlee mtoto katika njia ipasayo, hata isahau hata atakapokuwa mzee. Mimi siwezi kusahau malezi aliyonipa baba yangu na mama yangu Daniel Kigi. Wamekufa katika maisha ya duniani, lakini na mimi tutaonana mbinguni siku moja. Walitulea katika njia ipasayo, na dadangu mkubwa ni shahidi. Hatutasahau mpaka tutakapokwenda mbinguni. Na leo mimi ni mchungaji kwa sababu ya kulelewa na wazazi wangu vizuri. Mpe Yesu makofi. Muulize jirani yako, unataka watoto wako wawe wa jinsi gani? Wa muziki wa nyimbo za duniani? Unataka watoto wako, unapotamka kuna nguvu katika tamka. Tamka, unataka watoto wako wawe watu wa aina gani? Wewe nyamaza tu, sawa? Kuna nguvu katika kutamka katika madhabahu. Tamka wewe mwenyewe, jitamkie, Mungu, nataka watoto wangu wawe A, B, C, D. Haijalishi wanapita njia gani. Hata kama hujapata watoto utapata siku moja. Watamkie mambo mazuri. Sema amen. Kuna maandiko mengine lakini kwa sababu ya muda, msingi mwingine naingia. Msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Msingi wa ndoa, hapa kuna patashika nguo. Asante sana. Sijui wangapi? Nimefika wangapi? Wanne. Msingi wa ndoa na familia. Inasikitisha kuona kwamba ndoa za sasa hivi nyingi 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 wanaachana. Watoto wadogo tu tulipata data tukashangaa. Kati ya ndoa, yani kwa mwezi ndoa 300 divorce. Tena hizi changa changa. Watu wanaachana. Mia ngapi kwa mwezi? Mbona mwitikii? Mmelala? Au inawauma? Inachoma eh? Inawezekana hata mwenyewe ndoa yako kwenye msukosuko hapa naongea na wewe. Sio wa nje tu. Jana sana nikaona clip inasema Mungu tusaidie. Baba na mama wanagombana, wamegombana, wamegombana, wamemwacha mtoto wakamweka pale chini. Baada ya kumweka pale chini, wamemaliza kugombana baba na mama, baba akaenda akamchukua mtoto akamshika kimkono hivyo, wangapi waliona hiyo? Wakamshika mtoto anaenda anamtupa, akamtupa mtoto. Mtoto anakosa gani? Wewe bifu yako na mume wako, mtoto anakosa gani? Mtoto wa miezi kama 5 au 6 hivi. Akaenda kadakwa. Na muamini Mungu yule mtoto hajakufa. Lakini hebu niambie, anatupwa kiasi kile kwa sababu ya ndoa. Ndoa yako ikoje? Ndoa ni kilio cha watu wengi. Nimekuambia 300 kwa mwezi. Ina maana kwa mwaka ni ndoa ngapi zinapata divorce? Piga mahesabu. 300 kwa mwezi. Kwa mwaka ndoa ngapi? Yaani hamna akili kiasi hicho, hiyo hesabu ndogo hivyo jamani. Au umelala? Tupo. Jumla ndoa ngapi? 3,600 kwa mwaka. Maana kila mwezi 300. Msingi ya ndoa imeharibika. Cheki msingi wa ndoa yako na mke wako ikoje? Rudi msalabani. Usiseme mimi Hata waliookoka tunaona mnafanya, mnakuna vita. Wapo wengi tu. Mnasema mmeokoka, mnapenda Yesu, lakini hamuelewani ndani ya nyumba. Ni magomvi, unashangaa magomvi yanatoka wapi? Ni shetani ameharibu misingi. Na ndio maana wewe unazungumza lugha hii, mwingine anazungumza lugha nyingine, unashangaa. Wewe mbona unielewi? Na wewe mbona sikuelewi? Mnakuwa hamuelewani. Matokeo yake hakuna amani kwenye ndoa. Bwana anataka kurejesha msingi wa ndoa leo. Sema amen. Watu waishi kwa amani na furaha katika ndoa zao. Kuna mengi ya kuongea katika ndoa, lakini wacha niache kwa sababu ya muda. Namba 5, msingi wa huduma. Msingi wa huduma umepotea. Msingi huu umeharibiwa na roho zidanganyazo na za kupotosha watu katika nyakati za mwisho. Wakolosai 2 mstari wa 8. Roho zidanganyazo kwenye familia pale, samahani, andika Waebrania 13 mstari wa 4. Waebrania 13 mstari wa 4. Ndoa na heshima na watu wote, malazi yawe safi. Kwenye watoto nimeshasema. Msingi wa huduma namba 5, si ndio? Tuko namba 5. Msingi wa huduma. Msingi huu umeharibiwa na roho kama nilivyokwisha kusema. Wakolosai 2 mstari wa 8. Mathayo 24:24.
Nitasoma Wakolosai 2:8.
Ndio.
Angalieni mtu asiwafanye mateka
Angalieni mtu asifanye kuwa mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu,
kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu,
kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu,
kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu,
kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu,
wala si kwa jinsi ya Kristo.
na wala si kwa jinsi ya Kristo.
Amen.
Huduma nyingi zimejengwa katika misingi mibovu kama hii. Baada ya kumwabudu Mungu aliye hai, kufundisha fundisho la Kristo, wanadanganywa na mafundisho ya wanadamu. Wanadamu watakupeleka wapi? Wanaweka katika huduma mambo yao ambayo unafikiri ni msingi wa Mungu, lakini ametoka nje ya msingi wa Mungu kwa kuwadanganya watu, kwa kutaka pesa au na kadhalika. Mungu awasamehe watumishi hao ambao wanadanganya watu ambao hawalijui neno la Mungu. Maana usipolijua neno la Mungu unaweza kudanganywa kitu chochote kile katika ulimwengu wa sasa. Huduma za kichawi zipo kwenye neno la Mungu. Wagalatia 3:1-3. Wagalatia, uchawi. Wanatumia uchawi, huduma zinazotumia uchawi zipo. Wanatumia uchawi kabisa. Wanakwenda Nigeria, wanatafuta uchawi ili wapate watu wengi. Wakifika hapa wanafanya huduma zao kwa njia ya uchawi. Unajikuta tu unaenda, hata waliookoka unaenda, unawafuata. Kumbe wanatudanganya. Soma Waebrania, Wagalatia 3:1 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Nitasoma Wagalatia 3:1-3.
Ndiyo.
Enyi Wagalatia msio na akili,
Enyi Wagalatia msio na akili.
ni nani aliyewaloga?
Kumbe tumelogwa, kuna waliologwa.
Ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu.
Aha. Yaani wewe kabisa umeweka huko Yesu Kristo kakuweka kila kitu kikawa wazi mbele yako. Unajua kabisa huduma hii hauwezi kulipa hela ili uombewe, huwezi kununua jambo fulani. Unajua kabisa ni nani aliyewaloga? Mgeukie jirani yako. Ni nani aliyekuloga wewe unaenda kununua mafuta? Nani amekuloga wewe? Enyi wana TFC, ni nani aliyewaloga? Lakini hapa hawapo, si ndio eh? Kweli eh? Amen. Ehe, twende.
Nitarudia hapo. Ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa.
Ndio.
Nataka kujifunza neno hili moja kwenu.
Aha.
Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria?
Anauliza, je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria? Jibuni.
Hapana.
Aha.
Au kwa kusikia kunakotokana na imani?
Jibu. Twende.
Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili?
Hapo mnaulizwa kama ulimjua Mungu vizuri, ukaokoka, ukasema Yesu anaweza akaniponya, Yesu akaweza akaniokoa. Mbona mlianza vizuri? Mbona unakwenda kutafuta mafuta? Unajua ninaposisitiza hivi, Unaweza kufikiri wewe hujaenda, kuna watu wanaenda hapa. Kuna watu wana mafuta nyumbani hapa. Kuna watu wana maji wanaenda kuchukua hapa. Unaweza kusema mimi si sijafanya, lakini kuna watu neno la Mungu halipiti bure. Mwambie jirani yako shindwa katika jina la Yesu. Rudi kwenye msingi wa Yesu. Yesu anakuuliza nani aliyekuloga leo? Unaendea injili nyingine? Je, kuanza vizuri katika Bwana unataka kumaliza vibaya? Mungu atusaidie. Sema amen. Sema amen. Na nakaribia kumaliza. Kuna roho zidanganyazo, Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Kuna roho zidanganyazo na zinatupiga upofu wengine. Andika roho zidanganyazo. Timotheo wa kwanza 4:1. Alafu andika roho za upofu. Tunapigwa upofu. Wa Korinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 3 mpaka wa 4. Kwenye upofu wa Korinto wa pili 4:3 mpaka 4. Lakini kwenye zidanganyazo Timotheo wa kwanza 4:1. Soma dada.
Nitasoma.
Karibu.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho,
Anena waziwazi wakati nyakati hizi nyakati gani jamani?
nyakati za mwisho
Aha. Roho wa Mungu anena, sema kwa nguvu.
waziwazi,
Neno la Mungu, neno la Mungu lanena Aha.
waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Ndiyo.
Amina.
Wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kumbe yapo au hayapo? Tumeona katika mitandao, tumeona mahali mbalimbali. Sasa anaulizwa, wewe nani amekuloga mpaka unafuata hayo? Hujaijua neno la Mungu kweli? Mungu atusaidie. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga. Na muomba Mungu katika jina la Yesu asiwepo kujitenga mahali hapa. Na kuombea Mungu akusaidie usije ukajitenga mahali hapa. Simama kwenye imani, shika ulicho nacho. Maono ulio nao, maombi tunaokuombea, tufike wote mbinguni katika jina la Yesu. Wakisikiza roho zidanganyazo, hatutasikiliza roho zidanganyazo katika jina la Yesu. Na mafundisho ya mashetani hatuyataki, sema hatuyataki. Kenda zako mafundisho ya shetani. Sema kenda zako mafundisho ya shetani. Amen. Msingi huo. Wangapi tunakwenda sasa? Wa sita, tunamalizia saba, tunamaliza. Msingi wa wokovu. Wokovu tulionao ni utendaji wa Mungu kumkomboa mwanadamu. Ni kumwamini Bwana na kumpokea moyoni mwetu kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Huo ndio msingi ambao tumeletewa na mitume na manabii waliotutangulia. Tumpokee Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Tutembee kama wanafunzi walivyotembea. Tutembee kama kina Stefano walivyotembea. Hatujaona kina Stefano, kina Paulo wakiuza maji, wakiuza mafuta, wakifanya vitu vya ajabu, wakiuza handkerchief. Tuliona wakihubiri injili ya kweli. Na hiyo ndio tuliyoipokea. Tusimame na injili hiyo. Lakini wokovu sasa hivi, kuna kila design. Ukiokea kuna mwingine, unajua Pastor Deborah anaambia sema, unajua wakati mwingine kawaini sio kabaya. Unajua ni wine tu. Yaani only one glass. Kwa sababu Biblia imesema hapa namsikiliza. Imesema kunywa kidogo tu lakini usilewe. Unaona? Kwa hiyo pastor ni vitu ambavyo vinaruhusiwa. Unajua tena watoto wa .com hata Kiswahili chenyewe mimi namsikiliza, lazima wewe ungejua. Mungu atusaidie sana. Wokovu sasa hivi mpaka sasa huyu ameokoka gani? Yaani hata ile thamani ya wokovu haipo tena. Walokole tunaongozwa kuvaa vibaya. Kweli kweli. Unakuta kwenye madhabahu watu, kanisa watu wameokoka kabisa. Kwenye praise and worship ni kituko. Nguo zime ndefu sawa mpaka chini, lakini zimepasuliwa mpaka hapa. Anasifu. Haya. Kuna mtumishi mmoja simtaji, lakini alikuwa anapitisha mamisi. Nguo imechana mpaka hapo. Ngapi wameona hicho kitu? Nyosha, au unasema ni mimi peke yangu nimeona. Mamisi wanatafuta kwenye wokovu. Hiyo kanisa la kiroho na watu wanasema tumeokoka tunaenda mbinguni. Anapita anamwangalia mtume, anamwangalia. Hey, paja hilo linaonekana, anaangalia pale kwenye paja tu. Ndio maana yake. Watu wanavaa mini makanisani sasa hivi. Kweli kweli. Tunajipamba kuliko vile ambavyo Mungu anataka tujipambe. Hatuna Mungu atusamehe. Yaani ngoja nikwambie. Sasa hivi ukienda kanisa la kiroho, sawa? Piga picha. Piga picha ulivyovaa hivi. Alafu toka, nenda Katoliki. Piga picha ulivyovaa. Wapi watakuwa wamevaa vizuri? Ni aibu. Ni aibu. Tunavaa vimini. Tunavaa vinguo vimebana mpaka chupi ya ndani inaonekana. Tunavaa vituko wapendwa. Hatuna ushuhuda. Wokovu gani umepokea wewe? Matiti yote yako nje.
Wazazi ndio wanaharibu watoto
Sema bibi, simama sema. Sema bibi, simama.
wazazi wao
Unasema?
wazazi
Msingi wa wazazi.
wazazi wao wataki.
Tumewacha, tumerudi kwenye familia. Kweli mama, asante sana. Huyu mama aliniambia kwamba Debora, wewe nataka uwe mtoto wangu mmoja wapo. Simama wakujue mama yangu, simama. Simama mama. Huyo aliniambia na kuongeza idadi ya watoto wangu, wewe utakuwa mtoto wangu mmoja, na akanipeleka kwa watoto wake ili na mimi niwe mtoto wao. Kwa hiyo na dada zangu wakina Happy, wakina nani, huyu ni mama yetu. Aliniomba kabisa kwamba mimi niwe mtoto wake. Nimepokea mama katika jina la Yesu. Mama kaa, asante sana.
Tena hakuna mtoto aliyewahi kuniambia hapana
Huyu anaongea. Ndiyo.
tangu kuzaliwa kwangu.
Tangu uzaliwe kwako.
Watoto wangu wote, awe wa kiume awe wa kike, sijawahi kusikia mtoto nimemwambia fanya hivi akakataa.
Ndiyo. Akata. Mungu akubariki mama.
Lakini sasa hivi ukimgusa mtoto wake, ukimwambia hii njia unaoenda, unaenda asubuhi unarudi saa 8 ya usiku, hujui mtoto yuko wapi.
Sasa hivi. Ndiyo. Kweli kabisa mama.
Ukimwambia huyu kanya mtoto wako, mimi siwezi kumkanya mtoto wako.
Ndiyo.
Nimeshawalea ninyi mkawa salama. Nimewalea ninyi mkawa salama. Lakini mimi nikikanya mtoto, nikikanya wajukuu zangu fanya hiki na kile, unafanya kusema eti achana na watoto wangu.
Ndiyo. Unaona mzazi anamwambia mama bibi huyu achana na watoto wangu.
Ninyi ndio mnasababisha. Ngoja nikwambie sasa, mtoto mmoja akaanza kufanya hivi.
Weka maiki watu wasikie.
Akitoka asubuhi anasema anaenda shule.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwenda shule, wakitoka shule hadi nyumbani. Kuja kwake ni saa 7 usiku, saa 8 usiku.
Usiku. Mtoto huyo mjukuu. Hii ni hali halisi.
Mimi sili chakula bila kuona watoto wajukuu zangu hata mmoja.
Unaumia. Hujazoea hicho kitu. Ndiyo.
Nikimgombeza mtoto, mama yake anasema achana na watoto wangu.
Hebu ona jamani, kizazi gani hiki?
Sasa nitafanyeje?
Misingi ikiharibika.
Hakuna mtoto aliyewahi kuniambia hapana hata siku moja. Lakini wajukuu sasa ndio wananipa mateso.
Asante mama. Ndiyo. Basi. Ndio maana nikasema asante mama, inatosha.
Ukimkemea ni ugomvi.
Umeona eh?
Mpaka mmoja nikamkalisha nikamwambia mjukuu wangu, sasa nimechoka.
Ndiyo.
Na kwamba muda unaokuja hapa nyumbani sio mzuri. Mama akipika chakula nataka mtule pamoja.
Ndiyo.
Usiwe ukienda asubuhi unaenda shule eti kurudi kwako uje saa 7 ya usiku.
Okay, tumeshasikia hiyo mama. Asante sana.
Ulikuwa wapi?
Okay.
Akakwambia nilikuwa wapi? Acha uchafu wako.
Anamwambia bibi acha uchafu wako.
Ananiambia acha uchafu wako.
Mungu tusaidie.
Nikamwambia kweli umeniambia mimi ni mchafu? Tena unanuka.
Yesu wangu.
Utamwambiaje huyu?
Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanyaje? Asante mama.
Na muda wote yani inaumiza mtu, anaweza akakonda mtu akasema huyu bibi hali chakula.
Inaumiza. Hii ndio hali ilivyo sasa hivi katika taifa letu.
Ni mawazo.
Watoto wa .com.
Wale
Wazazi hawataki watoto wakaripiwe.
lakini wa sasa hivi wanasema acha watoto wangu, achana nao.
Asante mama. Mungu ameruhusu ushuhuda huu ili tujue tuko wapi. Mpe Yesu makofi kwa ajili ya huyu mama. Unaweza ukasema mimi nimeshamaliza kuzaa, lakini bado una kizazi chini yako ambacho kinaendelea. Unamwachia nani hicho kizazi? Wanawake, tunende tukaomboleze. Tumwambie Mungu ile hatua ya kutoka pale ulipo kwenda mpaka Dodoma yatosha kuona kwamba Mungu atasikia kilio chako. Yatosha kuona imani yako ni nzuri kwa watoto wako. Kwamba tunamwambia Mungu, angalia jinsi ilivyo. Mtoto anarudi sana za usiku, mama anasema mwache. Maana ina maana mama naye ni malaya. Ndio maana yake. Haoni ubaya.
Misingi imeharibika. Mwenye haki. Huyu mama anasema nitafanya nini? Huyu ni mwenye haki. Nitafanya nini wajukuu zangu? Nikisema hivi na hivi na hivi, inaumiza. Inaumiza sana. Mungu atusaidie sana. Msingi wa wokovu. Nilikuwa naelezea jinsi ambavyo sisi hatuna sura nzuri kama kanisa. Tuje msingi wa mwisho ni msingi wa kanisa. Msingi wa saba, namba 7. Msingi wa kanisa. Kumbuka leo ni tarehe 7 mwezi wa 7, misingi ni 7. Namba ya ukamilifu. Tutatoka hapa na kitu cha tofauti kabisa. Tutakuwa na mzigo wa kuombea wajukuu zetu. Tutakuwa na mzigo wa kuombea watoto wetu. Muda sio rafiki, hapa nimekimbia sana. Kuna maandiko mengi yanaendana na haya mambo. Misingi wa kanisa. Sisi ni hekalu la Mungu takatifu. Watu wengine wanafikiri kanisa ni majengo. Kanisa sio majengo, si ndio jamani? Kanisa ni sisi, mimi na wewe tuliookoka. Haya majengo hayataenda mbinguni. Biblia inasema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Lakini kanisa la leo likoje? Kanisa la leo kuna vituko ndani ya kanisa. Nyimbo ya injili watu wanaimba vitu vya ajabu. Niliona kwenye clip juzi, moyo wangu uliniuma sana. Eti Diamond anacheza na wakina Shushu, eti na wakina Rose Muhando. Kweli nuru na giza vinaweza kukaa pamoja?
Hakuna, haiwezi.
Kasema ni uchafu.
Waislamu wenyewe wamemkataa Diamond. Wewe Mkristo unamkumbatia.
Ni uchafu. Haiwezekani nuru na giza. Utajuaje tutamuokoa? Ndio mwe ufanye huduma madhabahu moja. Madhabahu moja kweli? Wokovu wako uko wapi? Huyo Yesu wako kweli anakuruhusu kufanya kitu kama hiki? Mimi angeniambia alikuja hapo kwenye tukio, alafu akakaa kule, alafu akaokoka hapo sasa. Lakini wanahudumu pamoja. Na wanasema wameokoka. Yesu makubaliano ndio maana wanahudumu pamoja. Misingi ya kanisa imebadilika. Watumishi wa Mungu, kanisa sio watu, sio majengo. Kanisa ni watu walioumbwa kwa mfano wa Bwana. Wanafunzi wa Yesu ndio kanisa la Bwana. Ndio anasema nitalijenga kanisa langu na milango hata haitakushinda. Mimi naamini, nilikuwa namwambia Bwana Yesu, mimi ni kanisa, ni hekalu lako takatifu. Na shetani huwezi kuniua hata siku moja kwa jina la Yesu. Kwa sababu shetani ni muuaji, si ndio? Anasema mauti zimepandiwa nini madirishani kwetu, zimeingia mpaka majumbani kwetu. Nikamwambia shetani kwa namna moja au nyingine, mimi nyinyi siku mmesikia mimi nimeondoka, mmenisikia vizuri watumishi wa Mungu, ni Mungu wakati wangu umefika kwenda mbinguni. Lakini nishamwambia shetani huwezi kuniua katika jina la Yesu. Na narudia tena, wakati ukifika nitakwenda kwa baba yangu, lakini shetani haniui kwa namna yoyote ile. Sema amen. Na wewe sema hivyo leo katika jina la Yesu. Mwambie shetani uniui katika jina la Yesu. Mimi nitakwenda kwa wakati, wakati ukifika nitakwenda. Lakini hata siku moja hautaweza kuniua kwa jina la Yesu. Kwa ugonjwa hii, kwa nini sifi, bali tutaishi. Tutashuhudia matendo makuu ya Mungu aliye hai. Simama kwa miguu yako. Katika misingi ya hekalu ya kanisa, anasema sisi ni hekalu la Mungu. Wakorinto wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 16. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu langu? Lakini pia Wakorinto wa kwanza 6:19 anasema hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu takatifu. Lakini miili yetu tunaichafua kwa mambo mbalimbali. Mungu atusaidie. Turejee kwenye misingi iliyo kamili. Tuachane na kiburi, tunyenyekee kwenye mkono wa Bwana. Tutembee katika njia ifuatayo ya Mungu aliye hai. Mimi naamini tunakwenda kuomba. Kuna jambo ambalo limekugusa. Mwambie Mungu, nataka nirudi kwenye msingi. Walio nje naomba tuingie ndani. Tunakwenda kufanya maombi ya nguvu mahali hapa. Tuingie ndani. Tuingie ndani wote. Tunakwenda kumwambia Mungu, yatosha. Tunahitaji kuonyesha mfano wa kanisa la Mungu aliye hai. Adela nisaidie kuwaita watu nje. Tuwaite na watoto wetu. Tunaenda kufanya maombi ya nguvu. Na kama kwa namna moja au nyingine kiburi Kilikuwa kimeingia katika maisha yako. Mwambie Mungu akupe unyenyekevu. Tunahitaji tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu. Mitume walipigwa. Mitume wakina Stefano walipigwa mawe kwa sababu ya Injili. Lakini watu leo hawako tayari kupigwa mawe kwa sababu ya Injili. Mungu aturejeshe. Tumekuwa wavivu kwenda kwenye seli. Misingi imeharibika, huna hofu ya Mungu tena. Wewe kukimbizana na shughuli za fedha, kukimbizana na shekeli kila itwapo leo. Seli tena umeacha, unajijua. Nataka nikwambie, hutaenda na hivyo vitu unavyovitafuta. Hata ukitafuta kwa namna gani, huendi na chochote mbinguni. Roho yako inaweza kwenda kumuona Mungu aliye hai. Muda mwingi wako uwe katika mambo ya Mungu. Haya duniani tunayapita, tutayaacha. Watu kuja celebration, akija Jumapili ijayo haji. Akija hii, lakini kazini kwako kila siku upo. Nani kasema kuna shift za kupenda kwenye kanisa? Kwani sisi ni manesi? Siku ya Bwana ni siku ya kutakasa. Ni siku ya Mungu, siku ya saba. Unakuja kwenye nyumbani mwa Bwana, hekaluni mwa Bwana. Mungu atusaidie sana. Nyosha mkono wako. Sema, Mungu Baba, katika jina la Yesu, nimesikia neno lako, neno la unyenyekevu. Lakini katika kusikiliza neno hili, kuna baadhi ya misingi ambayo nimeiharibu. Siendi sawasawa na neno lako. Leo Mungu umenikumbusha, nakuja mbele zako, naomba unirekebishie misingi yangu. Niko tayari kubadilika, kubadilishwa na wewe Mungu. Ninyenyekee kama wanafunzi wa Yesu walivyonyenyekea kwako wewe Yesu. Nipe unyenyekevu, nipe kukujua wewe Bwana. Na kama katika wokovu wangu nilitembea ndivyo sivyo, nikachukua mafuta kinyume nawe, nikachukua maji kinyume na vitu vyote vifananavyo na hivyo. Baba, naomba unisamehe leo. Nimetambua nilitoka nje ya mstari, lakini leo hii Bwana, kwa kupitia mtumishi wako narejea tena kwenye njia iliyo sahihi, kwenye injili ya kweli. Nitahubiri injili ya kweli kwa mataifa yote, wakujue wewe Mungu wangu. Nitasimama kwenye kweli yako, nitatembea kama mwanafunzi wa Yesu. Mavazi yangu, maneno yangu, mwenendo wangu, fikra zangu siwe kama wewe Yesu ulivyo. Yesu nisaidie. Nikiwa kanisani niwe mwanafunzi, nikitoka nje niwe mwanafunzi, kwenye maeneo ya kazi niwe mwanafunzi. Baba, ninakushukuru. Sitaki picha mbili. Kanisani niko hivi na duniani niko kwingine, kwenye shughuli yangu niko tofauti. Mungu nisaidie. Roho Mtakatifu unifuatilie kila ninapoenda, niweze kusimama imara. Viongozi wako wakiwepo, wasiwepo, nitasimama kwenye kweli yako. Nitakuwa shahidi mwaminifu katika mwenendo wangu. Nirudishe misingi iliyoharibika, niweze kusimama imara katika kweli yako, katika jina la Yesu. Amen.
Tanzania Fellowship of Churches, kwa injili ya kweli isiyogushiwa.